Na ili kisajiliwe ni lazima kikidhi sharti moja, na sharti hilo ni kwamba hakina mwelekeo wowote wa kidini. Muasisi wa chama chetu upande wa Tanzania bara alikuwa James Mapalala. Mwenyekiti wetu wa pili alikuwa Mzee Musobi. Wote hawa ni Wakatoliki. Kwa hiyo chama chetu hakina mwelekeo wowote wa kidini. Kamanda wetu kaimu katibu mkuu ambaye Maalim Seif anahaha anaposikia jina hilo ni Magdalena Hamisi Sakaya, na yeye siyo Muislamu. Kwa hiyo chama chetu hakina mwelekeo wowote wa kidini, na kama kingekuwa na mwelekeo wa kidini, basi mtafaruku huu ulioko ndani ya chama usingekuwa na tatizo lolote, kwa sababu Maalim Seif mimi nilikutana naye kwenye msikiti wa chuo kikuu, lakini bado tuna mtafaruku mkubwa huu. Kwa hiyo hiki ni chama cha kisiasa, kinahitaji kufanya maisha ya binadamu, maisha ya Watanzania yawe mazuri kabla hawajafa. Baada ya kufa, mambo yatakayokukuta hayo huko sio maswala ya chama cha CUF. Ndugu zangu, wakati wa uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na mitaa, palikuwa na operesheni Zinduka. Tumeweza kutembea maeneo mengi ya vijijini kuhamasisha wananchi wapigie kura chama chetu cha CUF. Kuna wakati hata Rorya nilifika nikaenda hata kwenye kijiji cha Karume Mgunda kwenda kupiga kampeni achaguliwe kuwa mwenyekiti wa kijiji, na akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Nimezunguka nchi nzima kuweza kujaribu kufanya kampeni, lakini huwezi ukafika pote. Nchi yetu hii kwa hivi sasa ina vijiji zaidi ya 21,000. Vijiji zaidi ya 21,000. Ukisema kama mwenyekiti utembelee kila kijiji, ujipe ratiba ya kutembelea vijiji vitatu kila siku, vijiji 21,000 utavimaliza kwa siku ngapi? Siku 7,000. Siku 7,000 ni sawa na miaka mingapi? Ni zaidi ya miaka 21. Kwa hiyo nikianza kampeni ya kijiji hadi kijiji, Mungu akanipa uhai, uchaguzi mkuu utafika, mimi hata sijamaliza robo ya vijiji vya Tanzania. Kwa hiyo ndiyo maana inakuwa ni muhimu kugawana majukumu, kugawana majukumu ya kuweza kusema viongozi wa kata wasimamie shughuli za kampeni kwenye vijiji na vitongoji. Na ndugu zangu, ruzuku yenyewe haitoshi hata kusimamia uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Na hatuwezi kuwa na mkakati wa kudhani kwamba tutashinda uchaguzi wa serikali za vijiji kwa kutegemea ruzuku ya serikali, na ruzuku ya serikali iko mbioni kufutwa. Ni vyema tukajipanga kutegemea nguvu ya wananchi, wanachama wetu, kuhamasishana, kwa sababu sisi ndio tunayojua matatizo tunayoishi nayo katika vijiji vyetu, na sera za haki sawa kwa wote zinalenga katika kumkomboa mwananchi wa kawaida.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza.
Wapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.